Ninayempenda hanipendi, yanampenda mwingine. Kweli kunyu mapenzi, tapata wapi mwingine? Uliahidi utanienzi na utaona mwingine. Umenifanyia ushenzi, eti umepata mwingine. Moyoni mwangu umeniachia kidonda kisichopona, ndani ya moyo wangu umeniachia jeraha.
Wewe mbona uko hivyo? Kuna nini kimetokea?
Mdogo, Tasha amenifukuza, lakini pia nimeenda kwa mjomba na yeye amenifukuza.
Pole sana mwanangu, na wala hupaswi kulia wala kuumia sana. Nafikiri unakumbuka siku moja nilikwambia kila kitu kinachotokea kwenye maisha basi kina sababu, na huenda pia Mungu ana mpango mzuri amekuandalia kwenye maisha yako. Hivyo hupaswi kukata tamaa wala kuhuzunika wala kuumia sana. Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Umenielewa?
Lakini mdogo, kwa nini mjomba ananifanyia hivi? Au kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kumzaa ndo maana yote haya yanatokea?
Hapana, hautakiwi kusema hivyo. Itakuwa tu amegafirika kama binadamu na wala hana dhamira yoyote ile mbaya. Hem, twende ndani tukaongee, sawa?
Moyoni mwangu umeniachia kidonda kisichopona, ndani ya moyo wangu umeniachia jeraha. Maisha yangu nilikukabidhi.
Maskini we, maskini we, unatia hadi huruma. Ila naomba nikuulize swali kama hutojali, Wonder Woman.
Swali utakalouliza liwe ni swali la akili. Sasa ole wako uulize swali la kijinga.
Aku, aku. Chochote nitakachokiongea hapa basi lazima kiwe na mashiko, wala usijali Miss Kisukari mwenyewe original.
Okay, uliza.
Kiukweli katika connection bora nilizowahi kuziona hii imeshika namba moja, yani kuliko hata ya yule mtoto wa mchungaji. Yani hii ilikuwa umu tu umu tu, sema wale majamaa sijui walikuwa hawajui miuno mkokonoko, yani kokono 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 kokono, yani umu tu.
Kicheko, tafadhali nakuomba hiyo video usimuonyeshe mtu yeyote. Ikiwezekana naomba uifute kabisa. Nakuomba.
Mama! Mama! Majirani! Majirani! Kwa malipo gani haswa utakayonilipa ili mradi nifunge hili domo langu na hii video niifute? Tuanzie hapo labda.
Chochote utakachokitaka mimi nipo tayari kukupatia, lakini naomba uifute hiyo video.
Hey, unasema kweli? Basi mimi nataka kokono kokono kokono, yani miuno mkokonoko, yani humu tu kokono kokono kokono.
Hivi wewe ni mjinga eh?
Eh?
Sahau kuhusu huo upumbavu.
Oh, basi na mimi sahau kufunga hili domo langu na sahau kufuta hii burudani kwa wote. Nitawasambazia mtaa mzima.
Sawa, mimi nipo tayari, lakini hakikisha hii inakuwa siri.
Mimi tena katika watunza siri hodari mimi nimo. Niliwahi kupokea hadi tunzo. Kama unabisha muulize mwanangu mmoja hivi anaitwa DC, mzee wa kuescape. Mzee wa kuescape Sobibo. Yule ni mtu hatari, ananijua vizuri.
Okay. Nimekusikia kijana. Ila kwa sasa sidhani kama hayo yana maana tena. Unaweza ukaenda.
Sawa mjomba. Nakiri nimekosea sana. Najua wewe ni mzazi. Na zile zilikuwa ni akili za ujana tu. Ila kwa sasa nimejifunza. Natakiwa nisimame kama mwanaume.
Ni vizuri kama umejifunza na nimeshasamehe pia. Kwa hiyo kwa sasa nadhani wewe nenda.
Sawa. Na vipi kuhusu mke wangu Sheila? Naweza kuondoka naye?
Sheila hayupo na wala haishi hapa. Si anaishi kwako?
Hayupo? Kivipi yani?
Hapa burudani yani ya moto. Sasa hapa ushaliziba domo langu, hata watu wakiniuliza nitakuwa kama bubu, ababa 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 ababa, kama demu wa baba, yani sitaongea chochote.
Sawa. Naomba ufute hiyo video.
Hilo tu Wanda, kwangu ni swala dogo. Shwa. Nadhani ushaona eh? Nimefuta, haipo tena. Is go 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 here. Yani hapa nishajipatia kitonga, nishazoea kujilia zangu vibovu vya yule kiziwi, ila leo nimekula kitu swafi kabisa. Lazima niwatangazie watu, watajuaje sasa kama nimekula mali swafi? Wanda, Wanda. Hey! Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Nimemla mbea wa jiji, atakoma kunijua.
Niache!
Mke wangu.
Mke wako nani?
Ungenisikiza japo kidogo kipenzi changu. Hutaki kuwa na hasira kiasi hicho. Punguza jazma mama.
Huo muda sina tena. Kingine, sahau kuhusu mimi. Kama kwenye akili yako bado unawaza kuwa una mke kama mimi, basi futa. Maana mimi nilishakusahau Tashi. Yaani kwenye akili yangu, moyo wangu, wewe ulishakufa. Sina mume kama wewe Tashi.
Leo nimekutana na Sheila na nimepata wasaa wa kuzungumza naye kwa muda mrefu sana.
Kiukweli yule mwanamke anaonyesha bado ni mtu ambaye anahitaji nafasi kwako. Inamaanisha kwamba ni mtu bado ambaye anakupenda sana.
Mzidole, mimi nishatoka huko ndugu yangu. Yaani sasa hivi akili yangu haiwazi kuhusu Sheila kabisa yani. Kabisa. Na maamuzi niliyofanya kwa kipindi kile mimi naona kwangu yako sahihi. Si umeona sasa hivi nishapata mtu ambaye ananipenda, nampenda na naishi vizuri. Nimesahau kila kitu kuhusu Sheila ndugu yangu.
Yeah. Ni kweli unachokizungumza. Lakini unajua wanawake sengo wako hivi. Kuna muda anaweza kaa na wewe na asione umuhimu wako. Lakini wewe ukaamua kujitoa na ukaamua kukaa mbali naye, ndo akaja akajifikiria na akajua ni mtu muhimu kwake. Mimi nilikuwa nadhani bado ana nafasi kwako. Unaweza ukamfikiria kwa upande mwingine kwa sababu anakupenda. Kiukweli anakupenda.
Ndugu yangu, kwa unajizima data. Yale yote nilopitia kuhusu Sheila umeyasahau. Kila siku nilikuwa nalia mimi, umesahau. Nimeteseka mara ngapi kuhusu Sheila, umesahau leo hii. Unaniambia nirudi tena kule jahannam. Kweli Mzidole rafiki yangu? Na mara zote nikipatwa maumivu ndo nakuwa mfariji. Leo hii mfariji wangu unataka unirudishe tena kule kuzimu niwe nalia kila siku, si ndio?
Unajua kupasha viporo sometimes sio dhambi. Kwa sababu yule ni mwanamke na unaweza kuna muda ukapalazia palazia kidogo ukakumbushia kumbushia, sio vibaya.
Unazingua sana wewe dem. Kanipotezea muda kinoma, yani kinoma, na aliharibu kikweli, kaharibu hata future yangu ya maisha. Kwa hiyo sasa hivi niache kwanza nipumzike. Niache nile raha na hichi kitu kipi ambacho nimekipata mzee. Mbona hivyo?
Unajua kuna muda kupasha viporo sio dhambi. Lakini kwa mali kama ile we mpoto. Hata vizi kwaje.
Kupasha kiporo sio dhambi, lakini sio kiporo kile kilichochacha. Vipi sasa tunaingia hivyo?
Kama kawaida.
Twende mzigoni, nashangaa unanichelewesha chelewesha kwa mambo yasiyokuwa na msingi.
Zee la kupalazia ndonga, sijui una kisukari cha moto wewe. Sijui unawapaga nini wale watoto. Jezi za
Ndio hivyo tayari imeshatokea binti yangu. Inakupasa uwe na subira na uvumilivu. Kama nilivyokuambia mwanzoni, kama kweli ni riziki yako basi atarudi, na kama sio riziki yako hatorudi. Hivyo inakupasa uwe na subira na umtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Sawa mama mdogo, ila inaumiza sana mpaka nashindwa kuamua, sijui nini nifanye. Kuna muda huwa nawaza bora tu nife, maana nimeachoka haya mateso ya dunia. Kiukweli nimechoka.
Sheila mwanangu, ukisema hivyo utakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu na unakosea sana. Haipaswi kukata tamaa na kufikiria kujiua. Tambua kwamba haukuja hapa duniani kwa bahati mbaya, bali ni kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu. Hivyo inakupasa uwe na subira kwa kila changamoto. Mimi na imani utakuwa sawa na hayo yote ni mapito. Umenielewa?
Sawa mdogo, nimekuelewa.
Hivi nilichoambiwa kina ukweli kiasi gani? Alafu mke wangu, unawezaje kuwa na roho ya kinyama kiasi kile? Kumbuka yule ni mwanamke mwenzio, unawezaje kumfanyia kitendo cha kinyama kiasi kile?
Hivi unajua unanichekesha sana. Kwa hiyo yeye kile kitendo alichonifanyia mimi alikuwa sawa, si ndio? Alafu mbona sijaona chochote kile ambacho nimekifanya? Eh? Mimi nimefanya vile kwa dhumuni la kuwa akae akijua kuwa mume wa mtu ni sumu, na sio kwake peke yake, hata kwa wao wanawake wengine. Alafu mbona mimi sijaona chochote nilichokifanya? Maana nilihitaji paka ninyofoe kile kichwa chake.
Hivi nimeoa mwanamke au nimeoa shetani alijificha kwenye umbo la mwanamke?
Sio shetani tu, ni jini mkatakamba. Na labda nikwambie tu, hilo jibu lako la pili ndio jibu sahihi.
Hivyo lipigie mstari na nukta uweke.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Kuanzia sasa na siku zinazoendelea, naomba usiniite mume wako. Kwanza huna haja ya kuwa na mimi. Mpumbavu mkubwa wewe.
Vipi mume wangu? Uko salama kweli? Maana nilikuwa na hofu sana na wewe kipenzi changu. Lakini mume wangu, kwani mimi kosa langu ni nini? Labda uniambie nijirekebishe. Maana kila siku umekuwa ni mtu wa kunigombeza na kunipiga pasipo sababu ya msingi. Na kama huwezi kuniambia, basi naomba unisamehe tu. Japo nipatie hata chembe ya upendo. Na mimi nijihisi napendwa na wewe mume wangu. Nashukuru sana kwa upendo wako mume wangu. Sikujua kwamba haya yote unayofanya kwa sababu ya mapenzi yako kwangu. Nakupenda sana Tashe.
Yanaumiza mapenzi, oh, kuvumilia siwezi, oh, yule nayempenda kampenda mwingine, yule mwingine naye ana mwingine, mpaka nawaza mimi nifanye mengine, ila moyo kisukari, kisukari cha mapenzi, kisukari, wayo, kisukari, kisukari cha mapenzi, kisukari.
We ni nani? Na ni kwa nini uko hapo? Na ni kwa nini unalia?
Kwa nini umewahi kuamka bila kuamshwa? Sasa kwa vile umeamka mwenyewe, huu ndio mwisho wako.